Shukuru tu Mungu. Alafu pia kitu cha kushangaza, wakati namwombea mama kuhusu wa uvimbe, mama pia ana HIV, lakini wakati ameniambia kwamba mwanangu uvimbe haupo, wala hata sikumuuliza kwamba sijui eti ukimwi kuhusu nini. Nikaamini kabisa kama Mungu amefanya kitu ambacho kilikuwa hata mtu akivaa nguo kinaonekana, sembuse hivyo virusi ambavyo vipo kwenye damu, Mungu atakuwa ameshaondoa kabisa, havipo.
Wow. I love that faith.
Sikie kwanza yale majina yako kamili halisi, tuyasikie yote.
Mimi kwa majina naitwa Efrazia Robinson, mkazi wa Kimara Matosa.
Makazi Kimara. Umesema umefika hapa mara ya kwanza. Ulipofika mahali hapa mara ya kwanza Mungu amekutendea. Tusikie ni yapi hayo ambayo Mungu wa madhabahu hii alikutendea.
Mungu amenitendea kwa sababu nipo Kimara kikazi tu. Wakati nimekuja hapa, nilifika pale nje kwenye meza ya kuandikisha, nikatoa mahitaji yangu. La kwanza kubwa, mama yangu alikuwa anasumbuliwa na ugonjwa, alikuwa na uvimbe. Uvimbe huo ulikuwa mkubwa, ulikuwa umevimba hapa mpaka umetokezea huku nyuma. Akivaa blouse kama hizi nyepesi, unakuta kuna nundu inatokeza kwenye nani? Kwenye blouse. Wakati nimeombewa hapa, Profesa Simoni aliniwekea mkono kichwani. Alafu mimi nilipoguswa tu, kwanza kabla hajanisogelea, nilikuwa natetemeka, naogopa, lakini leo nyingine nasema amini tu, yote yanawezekana. Alisogea akaniwekea mkono. Mwezi wa 8 nikawa sijampigia mama tena kwa sababu ipo Morogoro. Hiyo siku natembea tu njiani, Roho Mtakatifu akaniambia kuna hitaji ambalo uliomba, hebu mpigie mama simu muulize. Nipo njiani nikachukua simu nikampigia mama. Wakati nimempigia nikamuuliza mama, kuna kitu nataka niulize. Mimi kuna hitaji moja ambalo niliandika na kuombewa kanisani, lakini hitaji hilo lilikuwa ni wewe kupona uvimbe. Lakini mama nilivyomwambia kitu hicho, akasema kweli mwanangu, maana mimi sijasumbuliwa tena na uvimbe. Kwanza ulivyoniambia hapa ndo na
Unaweza kuongeza makofi zaidi kwa Mungu muweza. Kwa hiyo ulipompigia mama ukamwambia kwamba nilipeleka hitaji lako kanisani na likaombewa, mama mwenyewe akawa anashangaa.
Ndio. Akashtuka akasema, Efrazia mwanangu, hapa ndo naangalia sio ni kitu. Lile nundu halipo, halipo kabisa.
Makofi hayo hayatoshi. Labda wewe unapigia wajomba zako, shangazi zako, lakini kama kwa ajili ya Mungu ongeza hayo makofi. Makofi kwa ajili ya Mungu aliye hai. Unasema mama alikuwa na uvimbe.
Ndio.
Alikuwa na uvimbe sehemu gani?
Ulikuwa hapa kifua, maziwa kwenye ulikuwa hapa katikati.
Katikati.
Ndio.
Uvimbe ulikuwa umetokeza kabisa.
Umetokeza mpaka huku mgongoni.
Mpaka mgongoni.
Yeah.
Na akivaa nguo unaonekana.
Unaonekana kabisa.
Unaonekana kabisa.
Ndio.
Wewe ukaja kwenye maombi kwa niaba yake.
Ndio, nilikuwa na shauku kweli.
Ulikuwa na shauku.
Ndio.
Kwamba Mungu amponye mama yako.
Ndio.
Ukaja, Roho Mungu akakukumbusha kwamba ulipeleka ombi.
Ndio.
Hembu muulize mama.
Yeah.
Ukamuuliza mama.
Ndio, nikamuuliza.
Mama akasemaje?
Akasema haupo Efrazia.
Haupo.
Ndio.
Uvimbe haupo. Oh. Huyu Mungu sio wa kawaida. Vinginevyo labda umchukulie kawaida. Mungu tunayemtumikia
sio wa kawaida.
Inawezekana vipi? Inawezekanaje uvimbe ukayeyuka ukapotea? Inawezekana. Kama sio Mungu ni nini? Angalia hii connection kwamba mtoto yupo huku, mama yuko Morogoro, mwenye uvimbe yuko Morogoro, mtoto akasimama huku Dar es Salaam kwa niaba ya mama ambaye ana uvimbe Morogoro, kaombewa mtoto huku, mama uvimbe kule umetoweka. Oh!
Hii Bluetooth ni aina gani? Sema prophetic Bluetooth. Hii si kawaida. Okay, hivi ambavyo unashuhudia leo, mama ana uvimbe hana?
Mama hana kabisa.
Hana kabisa. Huu uvimbe alikuwa nao muda gani?
Muda mwingi ya ulikuwa ukimsumbua ananita.
Muda mwingi.
Kuna siku alikuwa anavaa nguo blouse. Sasa alitoa blouse mbele yangu. Sasa mimi nilikuwa sijajua kama mama ana shida gani. Nikamuuliza mama, mbona hii nundu ni nini? Maana nilikuwa sijui. Akaniambia Efrazia, huu ni uvimbe, upo muda mwingi sana. Sema sasa hivi naona ndio umekua, sasa ndio unaniletea shida. Wakati nipo Morogoro mwaka jana, mwaka huu mwezi wa kwanza, alikuwa unamwijia ukipanda juu kwa sababu ulikuwa umeshakuwa mkubwa, anakohoa mpaka anaanguka chini. Alafu pia tumbo linamuuma maumivu makali, analia kama mtoto. Ila mimi nikasema mama, Mungu atakuponya, kwa sababu kwa gharama hizi ambazo wametaja hospitali ni gharama nyingi. Wakati nipo kazini hapo Kimara, nikawa namwambia mama yangu kazini kwamba mama yangu ana uvimbe, ila ameambiwa gharama nyingi, mimi namwachia tu Mungu atatenda. Lakini wakati nimekanyaga hapa kuabudu, hitaji langu la kwanza likawa ni hilo, mama yangu aponywe, kwa sababu yeye ndio ambaye tunaishi naye pale na anayetusaidia mambo mengi. Mama aponywe kwa jinsi anavyoteseka na alia kama mtoto. Mungu ingilia kati. Nashukuru Mungu ametenda kwa hilo.
Kwa hiyo Mungu amemponya mama uvimbe.
Yeah, amemponya.
Mwanangu, wewe umejisikiaje mama kupona? Kwa sababu ulitoa shauku na ulikuwa ni kiu yako, shauku yako mama apone uvimbe. Wewe umejisikiaje?
Yaani nimejisikia furaha. Kwanza njia nzima nilikuwa
Mwanangu, kwa mama anasemaje?
mama anasema vimbe Flazia. Kwanza nilipotoka hapa kwenye maombi, nimefika njiani nikampigia mama nikasema, kwanza alipiga nikasema mama, kuna ombi nimeomba ila naamini Mungu atatenda. Sikumwambia ombi gani, ila nilimwambia wewe ndio umekuwa wa kwanza. Sijajua kwa nini Mungu wa kwanza. Naamini Mungu atatenda. Njiani mama aliponiambia siuoni, anaangalia, maana nasikia kama za jirani pale, anamuuliza eti wewe unaona hapa kitu? Unaona uvimbe? Akamwambia siuoni. Ananiambia efu haupo kweli mwanangu, haupo kabisa.
Sio kawaida. Hospitalini walisema gharama eh?
Wasema gharama.
Mwanangu, mimi ninakushukuru sana kwa hili ambalo Mungu amekutendea.
Amina.
Huyu umetoka Morogoro?
Morogoro.
Ametoka Morogoro, amekuja Dar es Salaam kufanya kazi.
Yeah.
Anafanya kazi, ameajiriwa na mtu. Wakati mwingine kuna njia zinaweza, kuna mambo yanaweza yakaja kwenye maisha yako, lakini hayo mambo Mungu akawa hana concern nayo, lakini kuna main concern ambayo Mungu anaitaka, hiyo ikawa njia kwa ajili ya kuleta jambo fulani kwenye maisha yako. Huyu kuja kwake Dar es Salaam kufanya kazi, lengo ilikuwa mama yake apokee uponyaji. Makofi kwa Mungu aliye hai. Kama asingekuja Dar es Salaam, manake asingefika mahali hapa. Na kama asingefika mahali hapa, manake mama yake asingepokea nini? Uponyaji. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alimkusudia mama yake apokee uponyaji mahali hapa. Kwa hiyo, lakini njia gani imetumika kwa yeye kuja kutafuta kazi Dar es Salaam? Kazi ikamkutanisha na mtu wa mahali hapa ambapo Mungu amepanga muujiza uweze kutokea. Akafika, leo hii mama yake Mungu amemtendea. Mwanangu, nakushukuru sana. Ingawa Ingawa mama kama angefikiria vizuri, angeutafakari huu muujiza, angefunga safari na kuja hapa kwa ajili ya kumshukuru Mungu. Mwanangu, umenielewa?
Amen, nimeelewa.
Neno lako la mwisho mwanangu mzuri, karibu.
Yapo mengi.
Yapo mengi.
Kuna Jumapili iliyopita, kwanza kuacha hii iliyopita, mtumishi alikuwa anahubiri, alikuwa amekaa pale, alikuwa anahubiri wakati anasema watu wenye mahitaji, nikapita kwenye mstari wa maombezi. Akaniuliza, mwanangu na shida gani? Nikamwambia mimi huwa nasumbuliwa na tumbo siku za udada, huwa linaniuma. Kuna muda mwingine naanza kuanzia asubuhi mpaka jioni, ni maumivu tu, mimi nakuwa tu nalia, yani sina amani. Watu wote nikiwa na watu mbele, yani sitaki hata nione mtu, napata hasira, yani kama vile nikimuona mtu ndo linachochea kweli. Mchungaji aliponisogelea, nakumbuka aliniosha mkono kwenye tumbo, nikasikia moto unawaka, moto kabisa, nikawa napata maumivu makali. Aliponiombea baada ya muda mchache tu yale maumivu yakakata, yakaisha. Na huu mwezi huu ulipofika, nilipoingia tu mambo vizuri, siumwi, sina maumivu.
Yes mwanangu, kwa kumalizia.
Nashukuru tu Mungu. Alafu pia kitu cha kushangaza, wakati namwombea mama kuhusu wa uvimbe, mama pia ana HIV, lakini wakati ameniambia kwamba mwanangu uvimbe haupo, wala hata sikumuuliza kwamba sijui eti ukimwi kuhusu nini. Nikaamini kabisa kama Mungu amefanya kitu ambacho kilikuwa hata mtu akivaa nguo kinaonekana, sembuse hivyo virusi ambavyo vipo kwenye damu, Mungu atakuwa ameshaondoa kabisa, havipo.
Wow. I love that faith. I love that faith. I love that faith.
Naipenda imani.
Umenena vema sana mwanangu.
You have said very well.
Kama Mungu amefanya jambo lililokuwa linaonekana, hey, kubwa, uvimbe umetoweka. What is virus? What is bacteria? What is HIV?
Nini ukimwi?
I'm telling you. Mwambie mama akapime, hana HIV.
Nakwambia
Kama Mungu ameondoa uvimbe, ameondoa na virusi vya HIV. She is healed. She is free.
ameponywa, yuko huru.
Raha sio raha. Nimeipenda kwelikweli hiyo kabisa. Ni hesabu tu za kawaida, hazihitaji ni hesabu tu kwamba 1 jumlisha 1 2 basi. Huwezi ukasema 22. Huwezi ukasema 11. Unajua 1 jumlisha 1 ni ngapi? 2. Kama uvimbe umepotea.
La mwisho, namshukuru Mungu. Kwanza nashangaa kwa jinsi alivyojibu faster faster maishani mwangu. Alafu Jumapili iliyopita hapo pia nimepokea muujiza. Nilikuwa wakati mchungaji Prophet Simoni, Roho Mtakatifu alimwambia kwamba kuna mtu anasumbuliwa na vichomi.
Kuna
There's a sister,
dada hata leo
even today,
unapitia namna fulani ya vichomi sana.
you're going through sharp pains, sharp pains, sharp pains.
Vichomi. Vichomi. Umekuwa kwenye hii hali na inakusumbua.
You have been in this situation, it is troubling you.
Vichomi. Yes, Roho Mungu akuweke huru.
Let us
Ilikuwa ni mimi. Nilikuwa kila nikiamka vichomi vinanisumbua.
Mtakatifu.
clap your hands to the Holy Spirit.
Yes, sister.
Dada,
Yes, unasumbuliwa sana na vichomi.
you are troubled with sharp pains.
Ndio, huwa nasumbuliwa na kichomi.
Unasumbuliwa na vichomi.
Ndio.
Inakuweje?
How is it?
Huwa ni kama nimelala nikiamka asubuhi huwa nasikia hapa nyuma panachoma.
Panachoma.
Nilikuwa namwambia mama yangu wa kazini, huwa nikiamka tu hapa panachoma kwa muda maumivu makali.
Maumivu makali.
Yeah.
Sio hapo tu, hata maeneo haya.
Huwa walikuwa wanasema sijui chembe ya moyo.
Walikuwa wanasema chembe ya moyo. Okay. Kwa Roho wa Mungu analozungumza ni sahihi.
Ya.
Ni sahihi. Makofi kwa Roho wa Mungu. Makofi kwa Roho wa Mungu.
Kile kinachoma huku mgongoni, siku zingine kinakuja hapa mpaka najiuliza kwa kuwa nimejikunja sana, nainuka nainua mikono hivi wapi, najaribu kupinda hivi wapi, lakini nashukuru Mungu, Jumapili hii ya juzi amenifungua Mungu. Mungu alimtumia mchungaji
Yeah! Mungu hatakuacha na wewe. Mungu hatakuacha na wewe.
Amen.
After this service, you are healed.
Baada ya ibada hii umeponywa.
After this service, you are free.
Baada ya ibada hii uko huru.
After this service, you have your package of miracle.
Baada ya ibada hii una pakeji yako ya miujiza.
You have your package of testimony.
Una pakeji yako ya ushuhuda.
I can see you testifying the wonders of the Lord in your life.
Na kuona kushuhudia ishara katika maisha yako.
Somebody say amen.
Amen.
Mwanangu, unasikia raha eh?
sana sana.
Unasikia raha eh? Da, usimwache huyo Mungu, sawa?
Amen.
Sawa?
Sawa.
Okay, kwa sababu ya muda, mpe Mungu utukufu kwa hayo ambayo Mungu ameyatenda.
Asante Bwana kwa kuwa kila nilichoahidi nitamwaibisha shetani leo kimetimia. Asante Yesu, asante kwa muujiza wako.
Ameaibika hajaaibika?